بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran. نفكي قول الإمام الآجري رحمه الله تعالى قال: ويكسب بعلم وينفق بعلم، ينبسط في الأمور بعلم وينقبض عنها بعلم، ويكسب بعلم وينفق بعلم. Anapochuma huchuma kwa ilmu, na anapotoa na kutumia kile alichokichuma hutumia kwa ilmu. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال، afanya hivyo kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la tazulu qadama 'abdin hatta yus'ala an arba'a. Siku ya kiyama watakapofufuliwa waja wa Allah, hautanyanyuka mguu wa yoyote katika wao mpaka aulizwe mambo manne. An umrihi fima afnah, ataulizwa kuhusu umri wake aliyoishi hapa duniani, aliumalizia katika jambo gani, alikuwa afanya nini katika umri wake. Wa an ilmihi ma fa'ala fihi, na ataulizwa juu ya ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfahamisha alifanyia nini ilmu yake, alifanyia amal au la, alifanyia kitu gani? Swali la pili, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na ataulizwa kuhusu mali yake, kutoka wapi ameichuma na ameitumia katika jambo gani. Kwa yule anayesema kuwa pesa ni yangu, nitatumia ninavyotaka, aweke jawabu juu ya hili swali. Mali yako umeichuma kutoka wapi? Shilingi baada ya shilingi, wallahi utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila shilingi uliyochuma utaulizwa mbele ya Allah, min aina iktasabahu, umeichuma kutoka wapi? Leo watu wote wala haramu, wewe utaniambia nini? Sisi hatuwezi kuambia chochote, lakini Lakini Allah atakuuliza subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, umeichuma kutoka wapi? Yalaiti ili swali lingeishia hapa. Ili swali lingeishia hapa, pengine mtu ameichuma katika halali, lakini bado pia huwezi kuitumia mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala unavyotaka wewe ovyo ovyo, ukaitumia katika njia za kupata starehe za haramu, ama ukaitumia katika kusaidia kwenye jambo la haramu. Kwa kuna suali la pili lafuata, wafima anfaqahu, na mali yako uliitumia katika kitu gani? Sasa maoni ya wivu ya nini wenye mali nyingi? Ikiwa wajua hadithi kama hii, hivyo waweza kumwangalia mwenzako akasema, la, yule ana nyingi kweli kweli kushinda mimi, ukamfanyia hasad. Kumbe kuna maswali makubwa atakwenda kuulizwa mwenzako. Kwa akikupita yeye ni kuwa kesho kuna maswali makubwa mbele ya Allah ataulizwa. Wewe jiangalie wewe, kile ulichokichuma ni cha halali na umekitumia katika njia gani? Ile njia utakayotumia ni njia inayomridhisha Allah au la? Ponda mali kufa kwaja, ponda tu, ponda wewe mpaka iwe jivu na vumbi, kisha kesho utakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uliitumia katika kitu gani? Hili swali utaulizwa. Wa an jismihi fima ablahu, na kiwiliwili chako pia utaulizwa mbele ya Allah, ulikimalizia katika nini? Je, mwili wako uliutumia katika ibada, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika kufanya kazi ya halali, au ulitumia kwa kazi gani? Haya maswali yote ataulizwa mja mbele ya Allah. Na ndio maana sahibu al-Qur'an yaktasibu bi'ilmin wa yunfiqu bi'ilmin, akichuma achuma kwa ilmu, na akitumia atumia kwa ilmu. Yanbasitu fil umuri bi'ilmin wa yanqabidu anha bi'ilmin, yale yanayomfurahisha ayafurahikia kwa ilmu, na yale yanayomtia huzuni na dhiki na kumtia ghamu na hamu pia ni kwa ilmu. Fambisatuhu wanqibaduhu qa'imun 'ala al-ilm, kule kufurahika kwake na kufunguka kwake na kuhuzunika kwake kote kumesimamia katika ilmu. Laysa qa'iman 'ala al-ahwa, si kwa matamanio ya nafsi. In a'ta fa innahu yu'ti lillah wa yamna'u lillah wa yuhibbu lillah wa yubghidhu lillah, akitoa atoa kwa ajili ya Allah, na akikataa na kunyima anyima kwa ajili ya Allah. Apenda kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya dunia. Sababu yoyote unayempenda kwa sababu ya dunia, mapenzi yenu hayawezi kudumu, kwa sababu dunia yenyewe haidumu. Lakini ukimpenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, haya ndiyo mahaba ambayo yatadumu mpaka siku ya Kiyama. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Wale wenye kumcha Allah, mahaba yao kwa ajili ya Allah ndiyo yatakayodumu mpaka siku ya Kiyama. Na hawa ndiyo wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala awataja kuwa wakati watu watakapokuwa katika fadhaiko la siku ya Kiyama, jua kali limeteremshwa karibu, katika wale ambao Allah atawafunika katika kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama. Warajulani tahabba fillah, watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah.
Ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, wamekusanyika na kuwa pamoja kwa ajili ya Allah na wakawachana kwa ajili ya Allah. Hao watakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina almutahabbina bijalalihi, Allah atauliza siku ya Kiyama, wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu, kwa ajili ya utukufu wa Allah? Siku hiyo awatie kwenye kivuli. Qala qad addabahu alquran was-sunnah yatasaffahu alquran liyuaddiba bihi nafsahu, imemfundisha adabu Qur'ani na Sunna. Aifungua Qur'ani akiisoma ili kujiadabisha nafsi yake, bimaana atizama kile alichoamrishwa katika kitabu cha Allah na kushikamana nacho, na kile alichokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala akajiepusha nacho. فينظر في هدايات القرآن وآدابه ودلالاته العظيمة المباركة ليؤدب نفسه بها. Atizama miongozo iliyoko katika Qur'an, adabu zilizoko katika Qur'an na dalalat, kaangalia maelekezo yaliyoko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ili kujitengeneza adabu zake, kujiadabisha nafsi yake kwa zile adabu zilizoko katika kitabu cha Allah. فلا يمر على الآيات إلا وهو يحرص على تأديب نفسه بآداب القرآن. Hapiti katika aya yoyote anayoisoma isipokuwa anapupa ya kujipamba na adabu za Qur'an. Si kusoma tu, bali ajipamba na adabu anazosoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anachokisoma ajiangalie nafsi yake, je, mimi niko hivi? Zile sifa ambazo Allah awasifu nazo waumini, je, anazo? Akisoma qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun, kisha apite adabu moja baada ya nyingine, sifa moja baada ya nyingine. Je, hii ninayo? Kama sina, nifanyeje ili nijipambe nayo? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, nitafanyaje paka niwe na khushu' katika swala? Ni lazima niwe na khushu' katika swala yangu, kwa sababu hii ni sifa kubwa katika sifa ambazo Allah amewasifu nazo waumini. Walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun, mambo ya kipuzi waumini katika sifa zao ni wenye kuyapuuza na kuyaachilia mbali. Wakati mimi pengine ndiyo mkubwa wa kusapoti mambo ya kipuzipuzi, wewe utaona watu wazima wamekaa, tuwafunga mbili jana, sisi Manchester, sisi Arsenali, jana tuwafunga yule player sisi twamnunua na yule twamuuza. Ya ghabi, ya ghabi, man tabi'u man tashtari ant. Wacha mambo ya kipuzi shekhe, wewe wamnunua nani, wamuuza nani? Mtu aishi huko Afrika, tena pengine ule mtaa wao hata taa haziji kisawa sawa, eti auza akinunua pia, tena na ushindani kweli kweli, ushindani kweli kweli. Huo mpira wenyewe mpaka aende akatumie senti zake akalipe mali ndio auone. Shilingi 20 kuingia. Shilingi 20 hiyo ameipata kwa tabu, hajui atakwenda kuulizwa min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, aenda aitumia kwenda kuangalia upuzi kama huu, upuzi tu. Kwa nini hataki kupitwa? Kwa sababu kesho siku ya pili kutakutana marafiki, na kuna wengine hana lolote ajualo, hata haelewi kuendelea nini, lakini mpaka mahali pa kutawadha pia utamwona azungumza mambo kipuzi kama haya, na pengine ajua kusoma Qur'an, Asoma alladhina hum walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, lakini yeye yumo pia. Mtajie timu yoyote, yeye pia atachangia, na kiukweli hata haijui hiyo timu wala hajui chochote. Na kama yule mmoja wenzake wamchezea, wamwambia kama wewe kweli wasupport timu fulani, hebu tutajie ile listi. Asema wafikiria sijui mimi. Mmoja namsikia namba 1 mzee mzima, alafu namba 2 mzee mzima yule mwenyewe sasa, kisha namba 3 mzee mzima, na 4 na 5 mzee mzima, wote hao hajui lolote, wote mzee mzima, humo humo tu. Na wameketi washindana watu kwenye maskani, wameketi namba 1 mzee mzima, namba 2 mzee mzima, namba 3 mzee mzima, hivyo basi naishi watu wamo na wao wamo. Sasa unapoisoma Qur'an watakikana ujifunze adabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewafunza waumini na kuwasifu nazo adabu hizo. Huu ndio sahibu al-Qur'an. قال الإمام الآجري رحمه الله: ولا يرضى من نفسه أن يؤدي ما فرض الله عز وجل عليه بجهل. Haridhii nafsi yake kutekeleza kile ambacho Allah amemfaradhishia awe atakitekeleza kwa ujinga. Akusudia nini hapo? Asema qad ja'ala al-ilma wal-fiqha dalilahu ila kulli khair, amejalia ilmu na ufahamu, uifahamu dini na dalili ndio zinazomuongoza, dalili za Qur'an na Sunna ndio zinazomuongoza katika kila khairi anayotaka kuifanya. Bimaana akijua kuwa Allah amemfaradhishia swala, haitekelezi swala kwa ujinga bali kwa ilmu. Akijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhisha yeye zaka, haifanyi ibada ya zaka ikiwa Allah tayari amemwajibishia yeye, amempa uwezo, isipokuwa kwa ilmu. Ikiwa amekwenda kufanya ibada ya hija, asiifanye ibada ile isipokuwa kwa ilmu, na kila ibada anaoifanya aifanya kwa ilmu. Ameweka ilmu mbele yake ndiyo inayomuongoza. Huu ni sahibu al-Qur'an. Sio sahibu al-Qur'an hajui hata hukumu ya kuvaa hirizi. Sahibu al-Qur'an, mtu amehifadhi Qur'an yote, pengine imamu aswalisha msikitini, hajui hukumu ya kuvaa hirizi, yani haijui tauhidi kabisa, hata habari yake. Unaweza kusema sasa wewe unzidi bwana. Mimi nimefuatwa na kijana mmoja amehifadhi Qur'an, hafidh al-Qur'an, Masha Allah, amehifadhi Qur'an, ni imamu wa msikiti. Aniuliza hivi, hii hirizi hukumu yake ni nini? Yafaa hirizi zile za washirikina wanazivaa? Naona watu wengine wasema yafaa kuvaa, wakusudia hirizi gani? Sema hizi hirizi jamaa uvisho visho. Kweli yani ni vizuri kuuliza, lakini la kushangaza ni kuwa huyu ni sahibu al-Qur'an, amehifadhi Qur'an yote, kwa nini hakuweka wakati wake kusoma tauhid? Alafu ni imamu wa msikiti, na pengine wakati mwingine atoa khutba, ikiwa hakuna khatibu atoa khutba, manake wako ikhwa ambao ni hafadhatu kitabillah, khutba huwa wawapisha watu katika msikiti watoe, hakuna ubaya. Lakini mtu haweki hata muda wa kujifunza tauhid. Sasa ile swala anaoswalisha atakuwa ifahamu kweli? Haya makosa makubwa sana tuyafanya. Idha darasa alqur'ana fabihuduri fahmin wa aqlin, anapoisoma Qur'ani haisoma Qur'ani pamoja na kuhudhurisha akili yake pale na fahamu yake, aelewe kile anachokisoma, na ikiwa haelewi atafuta maana ya kile anachokisoma, imma kwa kuwauliza wanaojua au kwa kusoma vitabu vya tafsiri vilivyoandikwa na wanaovyuoni katika kueleza maana ya kile anachokisoma. Himmatuhu iqa'u al-fahmi lima alzamahu Allah azza wa jalla min ittiba'i ma amara walintihai amma naha. Himma yake kubwa ni kuwa afahamu Yani fahamu yake iangukie katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemlazimisha katika kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Laysa himmatuhu mata ukhtimu surata, sio himma yake ni wakati gani nitaimaliza hii sura, kianza sura nitamaliza saa ngapi, lakini himma yake yeye ni nyingine kabisa, si kusoma kwa ajili ya kumaliza. Himmatuhu. Sasa hapa al-Imam al-Ajurri rahimahullah ataanza kueleza suala la muhasabatu nafs. Mtu pengine aweza kuuliza, nitajihesabu vipi mimi nafsi yangu? Ukikaa peke yako, na hili ni jambo ambalo limegurwa na wengi kati yetu sisi, mtu akae peke yake ajiulize maswali haya. Mata astaghni billahi an ghairihi, ni lini mimi nitatosheka na Allah kutokamana na yoyote mwingine, ikawa moyo wangu umetosheka na kile alichonipa Allah na kumtegemea Allah peke yake na nisimwangalie yoyote katika viumbe. Mata akunu minal muttaqin, lini mimi nitakuwa katika wale wenye kumcha Allah? Lini nitamcha Allah? Mata akunu minal muhsinin, lini nitakuwa katika wema? Mata akunu minal mutawakkilin, lini nitakuwa mimi katika wale wenye kumtegemea kikweli Allah? Kuzungumza sahali, lakini kwa vitendo kuwa wewe wamtegemea Allah katika mambo yako subhanahu wa ta'ala, lini utakuwa katika hao? Mata akunu minal khashi'in, lini nitakuwa katika wale wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na khushu'. Unapoisoma Qur'an ukawa na khushu', unaposwali swala yako ukawa na khushu', lini nitakuwa katika hao? Mata akunu minas sabirin, lini nitakuwa katika wale wenye kusubiri wakati nitakapopata mtihani? Mata akunu minas sadiqin, lini nitakuwa katika wakweli? Mata akunu minal khaifin, lini nitakuwa katika wale wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Mata akunu minar rajin, lini nitakuwa katika wale wenye kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala? Mata azhadu fi dunya, lini nitakuwa na zuhdi na kuipa mgongo dunia? Lini nitaipa mgongo dunia? Wakati mtu yesoma Qur'an hana habari kabisa na akhira yake, yeye akili yake kwenye dunia tu. Na pengine upate mtu amehifadhi aswa Qur'an, lakini subhanallah, nasallallahu alafiyata wassalam, namna anavyoamiliana na watu na namna anavyoipenda ile dunia mpaka kwa njia za haramu yuko tayari kufanya. Na kuna wengine ni kama dini ya Uislamu yeye si jukumu lake kuifundisha na kuifikisha wakati Allah amempa neema ya kuhifadhi Qur'an. Kuna wakati msikiti fulani ulihitaji kijana wa kuswalisha, imamu. Wale ikhwa wakaja, bwana tutafuta imamu. Tukaelekezwa kwa kijana mmoja amehifadhi Qur'an, mashaallah, amehifadhi Qur'an nzima yote amehifadhi. Sasa mimi niko tayari bwana kuwa imamu, naweza kuwa imamu wa msikiti. Basi khair inshallah. Huyu bwana aweza kuwa imamu, amepewa tazkia na mtu fulani kuwa ni mwanafunzi wao, atakuja huko. Kweli akaenda akaanza kuswalisha, mashaallah, sauti yake mzuri, mpaka wale ikhwa wakanipigia simu, mashaallah bwana swalisha vizuri sana. Uketi muda hivi wakamwambia imamu, basi wewe vile wajua kusoma mashallah Qur'an, tuombe utufungulie darasa, angalau uanze na darasa ya kufundisha Qur'an msikitini hapa, kama baada alfajri au baada ya salatu al-asri au baina al-maghrib wal-isha. Akaitisha kikao, sema samanini, wajua nyinyi mwanilipa kuswalisha, ikiwa mwataka darasa Itabidi muongeze mshahara. Mshahara wa darasa muongeze. Alafu pia nyinyi mnajua mimi natoa khutba ya Ijumaa na hamnilipi hiyo khutba. Khutba ya Ijumaa pia huwa nataka mshahara wake kando. Lakini nasema hivi ndivyo wanavyolelewa vijana waliohifadhi Qur'an, na wanaowalea ni nyinyi maratibu, ndio mnaowafanya wawe hivi, mwafundisha tabia hizi mbaya. Khatibu akienda msikiti fulani akitoa khutba apewa shilingi 2000 kila khutba, khutba ya pesa. Wallahi ahlif lakum billah, kuna mmoja khatibu hapa hapa Mombasa ameambiwa khutba mbona hivi na vile, watu wanalalamishi fulani. Akasimama kwenye khutba akasema, ikiwa mwataka khutba nzuri ongezeni posho 500, mwataka khutba nzuri nzuri nyinyi, hizi khutba zenu tunazowapa za 500 500, mwataka nzuri zaidi ongezeni. Wallahi, juu ya nini? Juu ya mimbar, juu ya mimbar asema hivyo. Urabbi, usifikirie haya mambo yani yatungwa kweli hivi yazungumza. Na kuna watu ambao wana khutba kwa mwezi misikiti tofauti tofauti. Leo atoa hapa, kesho pale, kesho kutwa pale, kesho kutwa pale. Hana mahali rasmi atoa khutba. Kwa nini? Kwa sababu hapa labda ni 1500, kuna watu wengine pia wataka. Kwa hiyo kuna na mimi pia nataka kutoa khutba. Mimi sasa ushangazwa. Kwa nini mtu yuenda msikiti fulani aombewa khutba? Kuna mtu kweli aomba masuhulia? Wallahi ukapata mtu atahutubu wewe uketi chini, alhamdulillah, neema, utapumzika ya akhi, usikilize wewe ukae, ibada yako ifanye makini, alhamdulillah. Na ikiwa Allah ashakuweka kuwa wewe una jukumu kama hilo, litekeleze jukumu lako. Na ndio ukaona khutba za Jumaa zatakikana ziwe ni sababu ya kuleta mabadiliko katika mujtama. Hakuna mabadiliko katika mujtama. Watu watoka tu khutba khutba, tusikia khutba leo wasema khutba nzuri, leo khutba ilikuwa si nzuri, leo haikunifurahisha, wafuata kile kinachozungumzwa pale. Halafu tuzungumza nini? Kuna wengine anataka kuibadilisha dunia nzima kwenye khutba ya nusu saa, azungumza kila kitu ndani, mara zungumza siasa, mara zungumza hiki, mara zungumza kile. Mtu akitoka pale ambaye kuzungumza nini? Hata sijui wallahi, mambo mengi kweli kweli, mengi, hata sikuelewa alikuwa zungumza nini. Kwa hamalatul Qur'an kama hawa si hamalatul Qur'an. Usione ukihifadhi Qur'an wewe ni katika ahlul Qur'an. Kuna haya mambo atakana ujipambe nayo ndio uwe wewe katika ahlul Qur'an. Na haya tumeyazungumza huko nyuma huko, kuwa sio kuwa kila aliyehifadhi Qur'an. Na wewe angalia tu katika aya ya Allah, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha ay lam ya'malu biha, mfano wa wale waliobebeshwa Taurat, walihifadhi Taurat kisha hawakuitendea kazi. Allah sema nini? Kamathali alhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda amebeba mzigo wa vitabu kwenye maungo yake. Ajua vina faida gani? Hajui. Ndio mfano wa yule aliyehifadhi Qur'an na haitendei kazi. Dunia ameishika kisawasawa. Ya akhi, ni kweli ukishikamana na Qur'an kwa ikhlas, ukaifuata kisawasawa, Allah atakurahisishia kila jambo lako. Hata ya dunia yako itakuwa sahali, Allah atakufanyia wepesi. Lakini sasa shida yaja hapa. Je, wewe ni katika ahlul Qur'ani haqqan wa sidqan? Ni katika watu wa Qur'ani kikweli? Am tataakal bil Qur'an, waitumia Qur'an katika kama ambaye ni chupa yako ya juice, wajaza tu kinywa. Kuna watu wapata tabu sana, ukimuona sura yake onyesha apata tabu, na Allah amempa neema ya kuhifadhi Qur'an, lakini apata tabu sana, toka huko kitoka huko, nenda hivyo kile. Akimuona mwenzake tu amekuwa imamu msikiti fulani, do ushaupanchi bwana. Kuna mmoja ambia mwenzake, wewe una tabu bwana, mkuwa imamu pale una tabu. Kumbe yeye afikiri yale mambo yake anayoyafanya, akipata nafasi kama hiyo atayafanya vipi?
Kuna watu misikiti hawaswali. Wallahi kuna watu misikiti fulani hawaswali. Ukiuliza wasikia ni yule imamu sahibu al-Qur'an tena jita. Namna alivyo na tabia mbovu, waliyadhu billah. Kwa hivyo ahlul Qur'an ni wale wanaoitendea kazi Qur'an, kuifanyia amal Qur'an. Kwa hivyo ajiulize, mata arghabu fil akhirah, ni lini nitakuwa na raghba kwa ajili ya akhirah. Mata atubu min adh-dhunub, ni lini nitatubia kutokamana na madhambi ninayoyafanya, lini nitatubia. Mata a'rifu an-ni'am al-mutawatira, lini nitakaa nikumbuke neema za Allah zinazofuatana. Mata ashkuru alaiha, ni lini nitazishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na mengine mengi yanayofuata hapa. Sababu ya wakati tutakuja kuyamalizia insha Allah taala. Tutaanza pale tulipoanza insha Allah katika darasa inayofuata tutarejelea tena haya kisha tumalizie kile kilichobakia. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.